Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Unaweza ukakubaliana na mimi kwamba asilimia kubwa ya hii serikali imeweza kufeli kutimiza na kuweza kuwafanyia wananchi kazi kulingana na jinsi ambavyo waliweza kuwaambia wapiga kura kipindi cha kampeni. Na kitu ambacho kimeweza kuchangia serikali hii kuweza kufeli, kuanguka, ni kutokana na kitendo ambacho Rais William Ruto aliweza kukifanya, kuweza kuwateua marafiki zake pamoja na wale ambao waliweza kumpigia kampeni kuelekea kwa nyadhifa kuu kuu serikalini. Kitu hichi ukiweza kuangalia the likes of the cabinet secretaries, principal secretaries pamoja na CEOs, William Ruto aliweza kuwapea wenzake ili kuweza kuwaridhisha, kwa sababu waliweza kumpigia kampeni kipindi cha mwaka 2022 bila ya kuweza kugundua kwamba itafika kipindi ambapo watakuwa wanahitaji wawafanyie Wakenya kazi. Kitu hichi cha William Ruto kuweza kuwapea marafiki zake nyadhifa ndani ya serikali ambao wameweza kufanya sasa hivi as we speak kuna crisis kubwa hapa nchini, kimeweza kumsukuma seneta wa kaunti ya Nairobi Bwana Edwin Sifuna, super senator, kuweza kuzungumzia hilo swala. Akizungumza ndani ya Spice FM, Edwin Sifuna ameweza kumcrucify na kuweza kumpigilia misumari Bwana William Ruto na kuweza kumwambia kwamba huku kufeli kwa serikali yako kuliweza kuchangiwa na wewe kuweza kuwapea marafiki zako nyadhifa serikalini. Marafiki wepi na wameweza kufeli kwa njia ipi? Sikilize Edwin Sifuna kidogo.
And my views about the caliber of cabinet secretaries is public. I said it from the beginning. I didn't believe that most of them had the capacity to occupy those offices. I did tell Kenyans that they will embarrass you. It is happening on a daily basis and it will continue until the day that the appointing authority and parliament realize that kuna ile urafiki. Yes, you helped us campaign. Yes, you are a good mobilizer on the ground. Yes, we need to see this face in cabinet to represent your people. But at the very minimum, please, can you demonstrate that you know what you're doing in your docket?
Have the competence.
Even the president himself stands in State House and he says, some of you characters here, eh? I know more about your ministry than you.
Than you.
But what did he expect? You know, the problem is him. What did he expect? It's, you see, our individual capacities are known. I believe that especially those of us who are in the public space, there are things city, if you hear that Sifuna is going to head Kenya's Atomic Energy Development Authority, you just say, Bana Sifuna, please, just do something else.
Even if you're on the energy,
Yeah, please. Even, surely. Unasema tu hii, you are my friend, ndio. Lakini hii hautaweza.
Lakini hapa, Let's go to the phone line.
Yeah, what do I know about it?
Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza Edwin Sifuna, seneta wa kaunti ya Nairobi, na umeweza kumuelewa kwa undani. Kabla tujaweza kuangazia hawa marafiki ambao William Ruto aliweza kupea nyadhifa ndani ya serikali when it's compared to Uhuru Kenyatta's regime. Piga subscription, like video, bonyeza kengele alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Karibu tusonge mbele. Edwin Sifuna anatuambia kwamba Rais William Ruto, a big mistake ambayo aliweza kufanya ni kuweza kuwapea marafiki zake serikali pamoja na wale ambao waliweza kumpigia kampeni. Ukiweza kuangalia kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, kuna ministry ambayo imeweza kufeli kabisa. Kwanza sio ministry moja, ministry karibu tano when it's compared to Uhuru Kenyatta's regime. Ministry ya kwanza ni ya agriculture yake Mithika Linturi. Mithika Linturi aliweza kuteuliwa kama waziri wa kilimo ili William Ruto kuweza kuwaridhisha wananchi wa Mlima Kenya kwamba ameweza kusimama nao kipindi cha uteuzi kuelekea kwa nyadhifa kuu kuu serikalini. But Mithika Linturi as we speak, ministry yake imekataa kuweza kuongezea wananchi pesa za kofi, pesa za tea, yani chai. Vile vile ukiweza kuangalia mpenzi mtazamaji, Mithika Linturi yeye ndiye anawauzia Wakenya mbolea mbaya.
Mbolea ambayo imeweza kuchanganywa mafi ya ng'ombe, mafi ya kondoo pamoja na mbuzi. Hataki kujali Wakenya watakuja kupata hasara gani, ili mradi yeye aweze kupata faida, hataki kujali kingine. Waziri mwingine, and in fact nimeweza kuona kwamba motion ya impeachment yake Mithika Linturi imeweza kufika kwenye bunge na imekubalika iweze kusonga mbele. Waziri mwingine ni Kipchumba Murkomen. Bwana Murkomen, angalia upande wa JKIA, mvua inanyesha, wateja wananyeshewa. William Ruto aliweza kumteua because Kipchumba Murkomen aliweza kusimama naye karibu kipindi cha kupiga kampeni. Lakini sasa serikali hii totally, wizara ya uchukuzi imeweza kufeli. Waziri wa pili ni Davis Chirchir, yani watatu ni Davis Chirchir. William Ruto aliweza kumpea kazi kwa sababu anatoka eneo lake. Na tukiweza kuangalia Davis Chirchir katika wizara ama serikali ya Uhuru Kenyatta aliweza kufutwa kazi kwa sababu alikuwa kwenye Ministry ya Energy akapotea na pesa. Sasa kama kile kipindi cha Uhuru Kenyatta aliweza kupotea na pesa na akapatikana na makosa, ni kitu gani ambacho sasa hivi kitamzuia kuweza kupotea na pesa nyingi kipindi ambapo serikali ni yao? Waziri wa nne ni Ezekiel Machogu. Ezekiel Machogu wiki iliyopita alikuwa na nafasi ya kuweza kuambia wananchi kwamba shule hazitaweza kufunguliwa kwa sababu kuna mvua nyingi hapa nchini. Hata sasa hivi jinsi ambavyo tunazungumza, mvua inazidi kunyesha. Lakini Machogu akaweza kusubiri mpaka siku ya Jumatatu, kipindi ambapo wanafunzi wengi washafika mashuleni, ndiye anatangaza kwamba sasa shule zimeweza kuahirishwa kwa wiki moja ijayo. Wananchi wanaona kwamba this government has failed Kenyans. Na wizara ya mwisho ni kutoka kwake Susan Nakhumicha, wizara ya afya. Wizara hii kulingana na wananchi wanasema kwamba Susan Nakhumicha ameweza kushindwa kumaliza mgomo wa madaktari, madaktari waweze kurejea afisini wawahudumie wananchi. Madaktari sasa hivi wanagoma. Wale wananchi ambao hawajiwezi hawawezi wakaenda kwenye hospitali za kibinafsi. Wale ambao wanajiweza kama vile akina Chebukati wanaelekea kwenye hospitali za kibinafsi. Sasa wananchi wanasema kwamba William Ruto aliweza kuchagua kamati yake ya mawaziri kutokana na kwamba aliweza kuangalia wale ambao waliweza kumpigia kampeni pamoja na marafiki zake. Angalia the likes of Matiang'i, internal security, wizara yake ilikuwa salama kabisa. Education aliweza kusimamisha mambo salama. Angalia the likes of Magoha, aweza kulala palipo na wema, aliweza kunyorosha elimu. Angalia the likes of Mutahi Kagwe, aliweza kunyorosha health. Lakini sasa ikifika upande wa Susan Nakhumicha ametulia, Wakenya wakiwa wanazidi kukufa. Hii serikali ni general, ni ya cartels wenye wanaunda deals jinsi ambavyo watakuwa wanafaidika. Just angalia kama wizara ya internal security, wizara ambayo inasimamia security upande wa Elgeyo Marakwet, bandits wanazidi kuwasumbua wananchi, Alshababu wanazidi kuwaua wananchi upande wa Samburu, upande wa Garissa, Mandera. Angalia sasa hivi ministry ya internal security ndio inasimamia wananchi waweze kupata passports, but sasa hivi unakata passport unakuja kuipata after 9 months. What about ulikuwa unasafiri kuelekea rubaa za kimataifa na hiyo safari ilikuwa ni urgent? Huoni serikali hii imeweza kufeli, mpenzi mtazamaji? Wanafunzi ambao waliweza kufanya kidato cha nne mwaka uliopita, wengine waliweza kukata ID Disemba, mpaka sasa hivi hawajaweza kupata hizo ID. Sio ni kumaanisha serikali hii imeweza kufeli? Ni wangapi ambao wanakubaliana na mimi pamoja na wanakubaliana na maneno yake Edwin Sifuna kwamba serikali hii imeweza kufeli kutokana na kitendo ambacho William Ruto aliweza kuwa award marafiki zake vyeti pamoja na kuweza kuwapea kazi serikali kuu? Furthermore, anapea marafiki zake wizara kubwa kubwa wako wenye wako incompetent, the likes of Kipchumba Murkomen, the likes of Susan Nakhumicha. Toa mchango wako wa maoni, kile ambacho nakuomba tuweze kupatana kwa kanda ijayo. Tafadhali.
Nimeweza kukatisha mawasiliano haya ama nimeweza kuyafanya haraka haraka kwa sababu unaelewa hapa nchini tunazidi kushuhudia mvua ya masika, mvua ya mafuriko.